Nilivyosema, baba yetu alitupenda sana na alitaka watoto wake tusome shule nzuri, na kweli alifanikiwa hilo. Lakini kitu cha ajabu na cha kusikitisha kilitokea nikiwa darasa la pili. Mama yangu kipenzi aliondoka kwenye maisha yetu, nikimaanisha alipoteza maisha. Kwa upande wangu sikuona kilichopungua kwenye maisha yangu, kwa sababu baba alikuwepo, wala sikuumia, hata kulia sikulia. Sijui kwa nini. Na hata baada ya hapo tuliishi vizuri tu, hatukuona pengo la mama. Lakini mwaka uliofuata nikiwa darasa la tatu, pale ndipo nilipoanza kuijua dunia na rangi zake, na naweza kusema hapo ndipo stori yangu inaanzia. Siku moja ya Jumatatu, baba alituaga anasafiri kama kawaida yake. Aliuliza mmoja mmoja, niwaletee nini? Tuliagiza kama kawaida, na siku zote baba alituletea kile kile ulichomwambia. Alikuwa anasafiri na mdogo wake wa mwisho, na yeye ndiye huwa anaendesha gari. Kumbe baba yetu alikuwa anaumwa, lakini hatukuwahi kumuona amelala hata siku moja. Tulikaa Jumapili, Jumatatu. Wakati huo mama yetu mdogo alikuwa anasomeshwa na baba. Mama yetu mdogo tulikuwa tunaishi naye. Basi Jumatatu akatuamsha kwenda shule, lakini wote tuligoma, kasoro dada mkubwa ndiye aliyeenda. Alitubembeleza sana, lakini kila mmoja alikataa. Mimi nilikuwa naumwa tumbo kweli, lakini wenzangu sikujua kwa upande wao ilikuwaje. Mchana tukaona watu wanakuja na vitu, mageti yanagongwa gongwa, tunaambiwa tuoge, tuvae nguo nyingine, mara tujifunge kanga. Nafsi yangu ikaanza kujiuliza, mbona mama alipofariki tulivaa kama hivi, kuna nini? Lakini hatukupata majibu. Kidogo shangazi yangu aliyekuwa akielewana sana na baba yangu akaja analia, anamtaja sana baba. Oh, nikapata woga, nikajikuta tu na mimi nalia. Pia kaka yangu mkubwa aliyekuwa darasa la saba naye akawa analia, yaani mpaka kamasi, na yeye ndo mkubwa kwetu. Baadaye kidogo bibi naye alikuja analia. Oh my God, sijui mimi nilipatwa na nini, kuongea nashindwa, sitaki mtu anisemeshe, natamani hata nijifungie ndani tu peke yangu. Lakini baadhi ya ndugu waliliona hilo, hawakutaka nikae mbali hata kidogo. Kesho yake naona gari ya baba inakuja na yule baba mdogo alikuwa ameondoka naye.
Sijui nilifikiria nini, nikajikuta nimepoteza fahamu na nilizinduka nikiwa chumbani hapo hapo nyumbani. Bibi yangu ambaye alikuwa pembeni yangu akasema, kwa hiyo unataka kuondoka na huyu? Najua ulikuwa unampenda sana, lakini kumbuka na mimi nampenda zaidi, usiondoke naye. Bibi aliongea hayo huku analia. Nikamtazama tu. Alipoona nimezinduka akaamka, mleteni uji anywe, kaamka. Basi nikanywa uji kidogo, nikashindwa kujizuia, nikajikuta machozi yananitoka. Kuna dokta alikuwepo, nahisi alikuja kwa ajili ya kunishughulikia mimi. Akasema mwacheni apumzike, mkimsumbua anapata hofu, mwacheni. Basi kwa leo taishia hapa, itaendelea tena kesho. Usikose sehemu inayofuata. Stori hii utajifunza mengi zaidi. Goodbye.